Wazazi na walezi wametakiwa kwenda na watoto wao kwenye nyumba za ibada kusherekea mwaka mpya kwa kuwa huko ni salama zaidi kuliko maeneo ambayo wamekuwa wakizoea kuwapeleka kwa ajili ya kutembea. Hayo yamesemwa na Mchungaji Mpelo Kapama wa kanisa la Dar Calvary Temple wakati alipokuwa akizungumza namna kanisa lilivyojipanga kupokea mwaka 2021. Mchungaji Kapama ambaye pia ni mratibu wa sherehe ya mkesha wa kupokea mwaka 2021 amesema kwa kutambua hilo, wao kama kanisa wameandaa mazingira rafiki kwa siku hiyo ambayo wazazi wataweza kujumuika na watoto wao katika sikukuu hiyo.
Mchana wa leo tumewaita ili tuweze kuihabarisha jamii ya Dar es Salaam na viunga vyake na watu wote ambao habari itawafikia kuhusu siku ya tarehe 31. Tumekusudia kufanya mkesha na shughuli nzito ya kihistoria ambayo kwa historia ya kanisa letu haijawahi kutokea. Tunajua ya kwamba tumekuwa na mwaka 2020 ambao umekuwa na matukio mbalimbali. Tulianza vizuri, baadaye hapo katikati ikaja corona na mengine mengi yametokea, na sasa tunaumaliza. Na Mungu huyu ambaye amekuwa mwaminifu kwetu tangu mwanzo wa mwaka mpaka sasa, tumeona kwamba kama kanisa tuna kila sababu ya kumshukuru. Ndio maana tumeandaa ibada hii maalum, kusanyiko hili kubwa ambalo linawajumuisha watu wote, na tukasema tusifanye wenyewe, tuwakaribishe watu wote wa mji wa Dar es Salaam na viunga vyake kuweza kuhudhuria shughuli hii nzito ambayo tunakusudia kuwa nayo. Muda mzuri wa kukaa, hakuna sababu ya kwenda out mahali pengine wakati kanisani is the best place to be. Na ikifika jioni saa 2 kamili, yani ule usiku, tutaanza ibada kubwa katika ukumbi huu ambao nimesimama hapa. Ibada hii itakuwa ni nzuri. Tuna mass choir ya kanisa letu ambayo imejiandaa vizuri na maandalizi yamekamilika, yako vizuri, pamoja na waimbaji mbalimbali na vikundi mbalimbali vya kanisa na wageni ambao tumewalika kushirikiana nasi. Tunasema kabisa kwamba ibada hii itakuwa ni ibada kubwa na nzuri. Patakuwa na kama nilivyosema awali, usimwache mtoto nyumbani. Hapa kanisani tuna walimu mahiri na watu ambao ni wabobevu katika huduma nzuri ya mtoto. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Siku hiyo tutakuwa na programu maalum kwa ajili ya watoto na tutaweka uwanjani, patakuwa na michezo maalumu na chakula maalumu, walimu wao watawasimamia, na kwa hakika usimamizi uliopo hapa ni mzuri. Kanisa letu limewekeza katika huduma ya mtoto, watakao pale uwanjani na usimamizi, patakuwa na michezo mbalimbali. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba usimwache mtoto wako nyumbani, mpe nafasi ya kuja kushiriki baraka hii pamoja na watoto wengine. Wakati wao ukishiriki pamoja na washirika huko wengine, lakini pia mtoto naye umpe nafasi ya kuweza kushiriki baraka hii pamoja na watoto wenzake chini ya usimamizi mzuri wa walimu. Mwaka uliopita tulikuwa na kitu kama hiki na hakuna mtoto aliyepata tatizo lolote, wala hakuna hata mtu ambaye alipoteza mali yake yote. Usalama upo mkubwa wa kutosha wa kwako wewe mwenyewe unanitazama na mali zako.
Naye mchungaji msaidizi Samwel Chigalika amesema ukiachilia mbali kufanya ibada ya mkesha wa mwaka, pia kutakuwepo na maombezi kwa ajili ya kuliombea taifa na mtu mmoja mmoja.
Tutakuwa na mambo kama manne matano ya kufanya. Jambo la kwanza, tutaombea rais wetu mpenzi, rais wetu Magufuli, kwa sababu ya kazi kubwa anayoifanya kwenye hii nchi, kazi iliyotukuka sana. Tutakuwa tukimuombea sana na kumtakia neema. Wote tunajua kwamba tumekuwa na uchaguzi umepita na kumekuwa na serikali inatakiwa kuanza kazi mwaka unaofuata, yani 2021. Tutakuwa pia tunaiombea ile serikali, Mungu aendelee kuweka ule mzigo wa kufanya vizuri na kuiendesha nchi yetu vizuri. Tutakuwa na maombi hayo. Lakini la tatu, tutakuwa tunaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Alivyosema Pastor Mpelo, tumekuwa mwaka huu tumepita kwenye mambo mengi magumu. Tutaombea mtu mmoja mmoja atakayekuja kwenye ile ibada yetu ya usiku ya mkesha. Tuko wachungaji watano hapa pamoja na kamanda wetu, kiongozi wetu mkuu mzee Mchungaji Rogers na Mwenje. Tutaomba kwa shida ya mtu mmoja mmoja.